Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa majina naitwa Regina Nabini, naishi hapa Canada, Ontario, na nina ushuhuda ambao ninataka shuhudia Mungu, ambao ninashuhudia kwa makubwa na maajabu ambayo Mungu amenitendea. Ilikuwa tarehe 22 ndio Mungu amenitendea ishara kupitia ujumbe, katika ujumbe ambao ulikuwa kwa tarehe 28 ambaye mtumishi alihubiri kwa hiyo siku. Nataka kushuhudia kwa ufupi jameni. Nataka kumshukuru Mungu sana kwa mtumishi wa Mungu ambayo alituletea katika muji wa Tanzania vuka Yordani. Jameni, kama muna dharau watumishi na kama unakimbia makanisa elfu unaona Mungu hakutendee, jaribu kwenda kwenyewe. Mungu alitupatia mwanake wa pekee kama vile alipatia mwa Yesu Kristo aje atukomboe. Alitupatia mtumishi Askofu Elibariki Sumbe ili aje kutetea ulimwengu mzima, sio tu kwa Tanzania. Hapana tu kwa Tanzania. Mimi wakati anakuwa nahubiri anasema tunaombea nchi ya Tanzania, roho yangu nasema ya kwamba anaombea nchi ya ulimwengu, na mimi nipo ndani Tanzania kwa sababu sina kabila, niko mtoto wa Mungu na niko mzaliwa wa Yesu Kristo. Hapo sina kabila yoyote. Namshukuru Mungu sana kwa mtumishi wa Mungu ambao Mungu anatupatia naye. Ahasema Mungu amujaze nguvu na hekima na maarifa, na zaidi sana tunamusii Mungu na musii Mungu mimi Regina, Mungu amwachilie siku adumie kanisa la Mungu, kwa sababu tunafungwa huko dunia, tunafungwa hakika. Shetani anatutega nyara, shetani anatuchezea vile unaona kabumbu anacheza ndani ya mpira, shetani anacheza maisha ya watu, watu wanagandamana, watu wanashindwa kufungulika. Hii ushuhuda sitasema zaidi ya sana, kwa sababu nikisema ni mengi. Ukusha usubuhi ya tarehe 29 nilikuwa nalala. Wakati nilikuwa nalala, kwanza nina vita mkubwa sana ambao mume wangu wamemfunga katika jela hapa Canada, wamemfunga, wamemsingizia kesi kubwa sana, mnene sana. Nilikuwa na hiyo manunguniko, mafadhaika, lakini nilikuwa na msii Mungu, nikakuwa na tubu, nakuwa nafuata chano yake yote, chano ya mtumishi yote naifataka, hata ya zamani nishakafata yote, nishakaifata yote, na chano ya mpya yote ninafataka, manake ikitokezea kama leo, kesho usubuhi mimi nafata, ikitokezea usubuhi, kwa sababu kwenu kule mnaifanyaka usubuhi. Niliwahi kuwafata live, ilikuwa huko usiku sana, saa 3 za usiku nikaifata, lakini usingizi ikanibeba kwa sababu ya unafataka usubuhi, nini mnafanya kule usubuhi, mimi nafata huku mchana ya huku kwetu. Nilifata hiyo wakati nafataka hiyo shuhuda, na wakati nafataka hiyo shuhuda nikapokea ndoto ukucha ya March 28, nikapokea ndoto usiku kupitia majaribu kuna nipitia, nikaona mtoto wangu anapiga chakula. Huyo mtoto jaribu ndio lipitia kwa huyo mtoto, akasingizia babake mambo kubwa sana tena ya uongo. Huyo mtoto akapiga chakula. Wakati huyo mtoto anapopiga chakula, alipiga aina yote ya chakula, nyama, viungo vyote vya chakula, vya spinach yote akaipiga. Mimi nikakuja nikaona natokezea huko chumba yangu akaiweka chini, nikakuja nikasema acha nionje, mbona chakula nyingi lakini inaonekana vizuri. Nikakula hiyo chakula kijiko ya kwanza, ya pili, nikajikuta mimi mwenye nilikuwa nakulia kwangu, nikajikuta niko kwenye roundabout ambapo magari nyingi yapita. Kwa hiyo roundabout ninaikala sawa vile yatima, ninaikala sawa vile homeless. Nikajikuta hapo kwenyewe roundabout, mimi na watoto wangu wote, na ikalia kiti ya kidogo kidogo hivi kwenye tulikuwa kwa roundabout. Nikaona tuko na tala, hiyo tala ya nyumbani, hiyo tala ya nyumbani ya petrol. Nikaona tala ya nyumbani kwa hapo kwa miguu yetu tunaizunguruka hiyo taa, mimi na watoto. Nikaona ndani ya hiyo giza mume wangu akatokezea, alivaa shati ya white na pants ya black, akatokezea mbele yetu. Alikuwa anakuja na furaha sana, anataka kukuja atushiriki. Nyuma yangu nikaona gari ikatokezea, sasa vile gari ya hii inazika mauti, ikatokezea nyuma ya mgongo yangu kwenye ndoto. Nikaona hiyo gari, mwanamke ambaye ninajua, mwanamke ambaye ninaelewa, rafiki yake na bwana yangu, nikaona anakuja anashuka hiyo gari na watoto wake pia wote. Wakaenda kuzuia bwanangu mahali alikuwa, wakamwambia pana, usiende, si hawa jamaa hawa ndio walikudanganyia maneno, sasa unaenda kufanya nini? Nikaona bwanangu roho yake ikachafuka vibaya sana, akarudi. Baada tena kidogo nikaona mimi najikuta tena ndani ya nyumba yangu kwa hali ya ndoto.
Kupitia hiyo ndoto, ukucha usubuhi nilikuwa, kwa sababu nasomea hii masomo ya kiganga ya wazee, ya kutunza wazee. Ilikuwa hii mwezi ndio mwezi yangu ya mwisho ya kumaliza, yani nipate graduation. Nilikuwa nahamuka niende kwenye studying yangu ya masomo kufanya training ya mwisho. Nikafika huku kwa training, ilikuwa tarehe 29. Nikafika kwa training. Mahali ya training huko nikafanya training vizuri, kila kitu kapita vizuri, hakuna shida. Nikamaliza training, nilikuwa na appointment after training yangu. Nikaelekea, nikaenda kwenye training, nikamaliza, nikaenda kwenye appointment. Kufika kwenye appointment wakakuta kama juu niko mjamzito, wakakuta kama kola ya mtoto imefungulikana, niko karibu ya kutosha mtoto saa yoyote, na mtoto bado miezi yake haijaenea. Pressure ikapanda juu sana. Hapo hapo wakaita gari ya kunibeba, nikaenda kwa hospital. Nina watoto 7. Kwa watoto 7 na wacha peke yao kwa nyumba, wananifungia kwenye hospital. Mume yangu uko kwenye jail, kwenye prison. Nikajikuta nikaambia Mungu, mwenye kunisaidia hapa sio mtu mwingine, ni wewe Yesu Kristo. Nikasema hapana, ngoja nione kama kuko mahubiri ambayo mtumishi wameweka kwenye mtandao. Nikakuja ona mahubiri ambayo sikuifuata ni ya tarehe 28 ya Machi 28. Nikafata hiyo mtandao. Ninapomaliza ikaeleza yote ambayo ilieleza, ikaonekana kama shida hiyo yote mtumishi alihubiri ilikuwa ni mimi Regina. Yote ilikuwa juu yangu, kwa sababu mapito ninapita yote ni ambayo mtumishi wa Mungu alieleza hapo. Ndio maana ninawaambia Watanzania wa ndugu zangu, mshike huyo mtumishi mzuri na kumulea vizuri. Ni mtu ambao Mungu ametutumia ulimwengu mzima, sio nyinyi peke yake, kwa sababu tuna mashida sugu. Kweli ni mashida sugu. Nikajikuta ninasikia mahubiri anaposema muombee hivi, mtoe pete ya kuzimu, hiyo pete ya ndoa ya kuzimu. Nikaombea hiyo pete ya kuzimu, nikaombea hiyo pete ya kuzimu, nikaombea kila kitu, nikaombea kila kitu, nikavunja hiyo roho zote alikuwa anasema, nikajitenga na ile roho zote, nikajitenga na ile mahewa zote, nikajitenga na ile kila kitu vile alikuwa anaongea kila kitu, anasema mfanye hivi, nafanya, gusa mahali na kuuma, nikagusa, gusa kwenye mgongo na gusa, gusa kwenye tumbo na gusa. Wakati alisema sema hapo amena amena, baada ya pale akanyamaza kimya dakika kidogo, akatuombea. Mimi nilijua na nilikuwa najua ananiombea mimi. Kwa hiyo wakati nilifili ni mimi, sio nyinyi, ni mimi. Sikuona mtu yeyote, nilijiona mimi ndio ananiombea. Nikajikuta amemaliza kusema, kila mtu akamini ya kwamba amepona. Nilikuwa kwa hospital nikisimama hakika mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii sio uongo, hiyo sio kuwapendeza, hiyo sio kufurahisha mtandao, hii sio kufurahisha Facebook, hii sio kufurahisha. Nilipona na mpaka leo nimepona. Mtoto tena hakutoka, roho ipiga kujisi ilikuwa inanisumbua inaisha, mgongo nikasikia imekwisha. Hapa kwenye niko nimepona kupitia hiyo ponyaji, nimepona. Ninashuhudia Mwenyezi Mungu, ninasema Mungu apewe sifa, ahimidiwe, ashujudiwe, apewe sifa kwenye kiti chake cha enzi, kututumia watetezi ambao ni wasafi mbele yake, ambao ni wapakaliwa wa mafuta. Naamini hata mume wangu katika jela, watumishi ya Mungu, Papa Sumbe Elibariki, baba yetu mpendwa, rafiki ambao Mungu ametutumia, ni baba mpolezaji wa mioyo ya wanyonge, ni baba mpolezaji wa wenye kuteseka. Baba yangu, naamini ukaombea hii shida ya mume wangu kutoka kwenye jela, nitalishuhudia na Tanzania nitaliingia mimi Regina, nitaingia Tanzania kushuhudia ukubwa wa Mungu. Kweli nimeshuhudia hii, na hiyo jambo itanibeba kwa sababu nitajua mume wangu yupo, atachunga watoto. Nitaingia Tanzania hata mimi na jamaa langu, ili tukuje tushuhudie Mungu. Hakika Mungu amenitendea, hakika Mungu ameniponya. Papa Askofu Sumbe Elibariki, Mungu akuongezee na kuzidishie zaidi ya miaka ambayo ungelifikia, kwa jina lake Yesu, amen.